Nimenyoka.
Mwijaku umefunga wewe?
Ni kwa nini usifunge? Atako hauna ucha Mungu wa mtu mbona na moyo. Sasa ukiambia ukweli sio ukafunga.
Na hii na mastaa ambao labda hawajaoa alafu kwenye mfungo wa Ramadhani, unafikiri labda ni kitu gani ambacho kina nani?
Nauliza.
Ah, hujui pengine mtu ana vidonda vya tumbo, pengine ana maradhi, ana changamoto, huwezi kuingilia. Ya Mungu mengi. Binadamu tuna maradhi. Unaweza kuona mtu anatembea kumbe ni bua lile, ukilishika hivi chali. Kila mtu asiyefunga na sababu yake, lakini kwa sisi atakwa hauna ucha Mungu mo ndani ya moyo wetu.
Kwa wale ambao mastaa ambao hawajaoa baada ya mfungo wa Ramadhani, labda unaambia nini? Kuna ndoa
Sasa kama hujaoa Ramadhani utaoa lini tena? Ona tunakuwa tuna raha kwenye ndoa. Sasa nikirudi nafanya massage ya mwili mzima.
Hivi tunaweza tukapata ndoa ya Diamond na Zuchu katikati ya Ramadhani?
Hamna ndoa.
Kwa nini hamna?
Hamna ndoa.
Kwa nini hamna?
Hakuna ndoa.
Kwa nini?
Ndoa sio kwa hapo useme kila mtu analo.
Ah, sasa Ramadhani haijaisha sha.
Hakuna ndoa sio kwa hapo useme kila mtu. Nisikilize mimi hapa, mimi najua. Mwasherati mwasherati tu mpaka amalize. Yule alikuwa anaona kwenye picha mpaka wamalize wote. Bado 9999 ndo ataoa. Kwa hiyo hapati mwili.
Mwijaku
Wa 1000 bado.
Bado mpaka aje amalize hao leo. Kazi ipo. Kwa vile somo waje. Ndugu zangu, kaeni moda.
Mwijaku na binti wewe.
Sasa ndugu yangu, mtoto wangu anaishi kimaadili. Mtoto wangu utafananisha na maisha ya Mwambino. Una adabu mwandishi, umenikosea sana.
Marichui, lakini unajua unamtengenezea mazingira magumu sasa ya kuishi.
Ah, yule akitoka anaenda kuishi tayari kansela Salah kanambia mtoto wangu akimaliza darasa 7 Ulaya anakwenda kusoma.
Oh yeah.
Sasa utashindana. GSM kasema hivyo, Salah amesema hivyo, utasema mtoto wako akifika tu darasa la 7 Ulaya. Sasa wewe utashindana, utashindana na maisha ya kansela Salah.
For future inaeleweka.
Unajua inawezekana.
Lakini unajua Marichui ni shabiki wa Diamond.
Unashindana.
Unakumbuka alivyocheza sana ngoma zake.
Haijalishi anakwenda Ulaya. Salah kashasema mtoto akimaliza darasa la 7 Ulaya anakwenda kuishi huko maisha yake. Watoto wa kansela Salah wote wako Ulaya. Mtoto wangu na mimi anamchukua Ulaya. Nina shida gani? Nishaambia wewe maisha yako Ulaya.
Huna cha kupoteza.
Kampuni wanayo kule Silent Ocean Marekani, wanakuwa wanachukua kodi tu. Wanachukua hela Silent Ocean.
Ni kama Diamond na watoto wake tu.
Ana kampuni gani sasa? Ya kubana pua. Asante niwaambie.
Umesema bana.
Mama kila mtu, kila kitu mama, kila kitu mama, kila mtu ana mapenzi yake. Kila mtu ana mapenzi yake. Sisi ni watoto wake. Umeelewa? Na anayoitendea Tanzania inatosha. Umeelewa? Ameshamaliza shughuli yake kama alivyokuwa amesema katika ilani, ameitimiza. Ama naongopa bwana Waziri.
Kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Sisi tunafanya vitu ambavyo mama anatudai. Umeelewa? Kwa furaha yangu tu nimejitolea. Au ukiangalia ndugu yangu Razali kutoka Zanzibar ameona hili jambo lina uzito, nimetoka huko kaja mpaka hapa na ameniunga mkono katika hili jambo.
Kabisa. Katia mguu.
Si jambo la mchezo, ni idea yangu tu ambayo nimeifikiria, nikasema acha nishirikiane na watu wangu ambao marafiki zake Mama Samia.
Oh yeah. Mwaka jana iliitwa Ramadhan Cup.
Na pia
Tofauti na hii, usichanganye unachanganya mafuta na maji.
Mwijaku, tuende taratibu kwanza.
Yaani usichanganye.
Twende taratibu.
Wao wengine, sisi ndio kwanza tumeanzisha.
Subiri, subiri, twende taratibu. Mwaka jana kwenye Ramadhan Cup timu yako ilishiriki na wewe ulicheza kwa asilimia kubwa sana. Mwaka huu timu yako tena inakuja kushindana kwenye hili ambalo umeliandaa wewe. Kipi ambacho kinakupa faraja kwamba hapa tunaweza tukaondoka na ushindi kama kawaida?
Lengo sio hilo. Hilo sio lengo kabisa. Lengo ni kukutanisha kampuni na rafiki zangu, marafiki zangu, celebrities ambao wote tuko katika industry moja, ndio maana nikaweka celebrities kwa sababu ukizungumzia watu wa movie kina Lamata ni watu sanaa na mimi pia niko huko huko. Na kampuni zozote zingine zimeamua tu kutuunga na sisi, kujiunga na sisi na zimekuja nyingi, ila ni kwa sababu tulisema timu 16 tu ili tuweze kupata magroup manne. Lakini mwamko ulikuwa ni mkubwa, kwa hivyo hili ndio lilikuwa lengo.
Pia labda ungetamani mashabiki kujua kwamba labda kwenye trophy labda kutakuwa kiasi gani cha pesa ambacho mshindi wa kwanza atakuwa nacho, wa kwanza, pili na watatu.
Zawadi tu hizo ni zawadi, zawadi zitakuwepo, na kuna mshindi wa goli bora, kuna mshindi wa uchezaji bora, kuna kipa bora, kuna mshindi wa kwanza atapata kombe vile vile na pesa taslim, umeelewa? Kwa hivyo mpaka marefari pia, refari atakayechezesha kwa haki, kwa sababu ndo yani
Mpaka marefari wamekumbuka.
Kwa mara ya kwanza.
tunataka tuoneshe mpaka refari anapata pia zawadi.
Labda pia kupitia hiki kikombe labda kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao watapata fursa labda kwenda vilabu vingine vikubwa.
Nimeambia viongozi wa mechi kubwa kubwa wanakuja hapa. Nimeambiwa wengi wanakuja kuangalia vipaji.
Sasa elewa jambo. Kuna watu wanafanya kazi kwenye makampuni kama Crown pale, mimi na vijana ambao wanajua mpira. Kwa kama hao watu viongozi wa timu tofauti tofauti watavutiwa nao, wataweza kuja kuwachukua. Na pia makampuni mengine pia na wachezaji lakini wafanyakazi. Umeelewa? Nahitaji wafanyakazi kutoka kwenye kampuni. Umeelewa? Sio wale vya boli. Umeona uwanja wenyewe hauruhusu kuweka watu professional, lakini professional sometimes wana play katika uwanja kama huu. Umeelewa?
Niliona comment yako kuhusiana na Harmonize. Harmonize alikutagi kwamba timu kama ni mbovu usinisogelee. Wewe ukamwambia una uroto kidogo. Hauamini kipaji cha Harmonize kwenye mpira?
Kwa jinsi alivyoniambia yeye mwenyewe naamini. Aliniambia yeye angekuwa sio mpira, angekuwa somo la mpira, muziki angekuwa anaenda kwenye mpira. So yeah, mimi nitamuona sasa, maana nilikuwa nasikia tu, nitamuona katika haya mashindano.
Na pia kuelekea
Na kwenye hizi timu pengine kuna timu ambayo uwezo wake unakufurahisha sana. Ni timu gani ambayo unaiona ile iko vizuri?
Kwa kweli ndo tunaanza. Kwa kweli ndo tunaanza.
Lakini Crown FC ndo anaipenda.
Ndo tunaanza. Kwa hiyo nitakuwa nikifuatilia mashindano haya ambayo yatakuwa yanaonyeshwa na Crown Media. So yani nitaweza kujua hapo baadaye nitakapoona timu zinacheza.
Yeah.
Na pia Alikiba, kuelekea Simba na Yanga Jumamosi, kwa kweli unajua wewe ni shabiki wa Simba, una rai gani kuelekea Simba, mechi ya Simba na Yanga?
Ni mechi ambayo inamgusa kila Mtanzania, kila shabiki wa soka wa Tanzania, na ni watani wa jadi, mechi ambayo ina thamani kubwa kutoka enzi na enzi. Kinachonigusa mimi inakuwa kama itakuwa siku za kazi watu wanaona kabisa kwamba kuna relief baadaye itapatikana, umeelewa?
Yes.
Lakini kama ni siku ya weekend inaonekana kama ni siku kuu kabisa, siku ambayo Simba na Yanga wanacheza always.
Na pia mmekuwa mmefululizo kufungwa zaidi ya mara nne na Yanga. Unafikiri labda msimu huu mtalipiza kisasi dhidi ya Yanga?
Mpira una matokeo matatu haya. Kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Na nataka timu yangu iweze kushinda Simba, na sina maana kusema kwamba kwa sababu ya kulipiza kisasi. Ukiwa unapania mpira una formula. Kila kitu kinatakiwa kiwe katika wawe na composure, wacheze vizuri, waangalie na jinsi gani ya kuweza kutufurahisha sisi mashabiki wao. Na imani na timu ya Simba.
Tunashinda lazima.
Mfalme, mi naamini hili kila mtu akisikia sauti yako anatamani kulisikia hili. Kile ambacho hii ya mwisho, la mwisho tu. Ya mwisho tu kuhusiana na Master J.
No comment.
Any comment mfalme?
Kwa huu muda game, muda. Tajiri. Simama. Njoni kwa kule background iwe uwanja. Background iwe uwanja. Nazari. Njoo tajiri. Sawa. Timu yetu iko fresh. Amuongoza. Wewe rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma pasta. Nazari. Subirini kwa pale bei background iwe uwanja. Rais hapa sasa tungepiga background iwe hii hapo. Au hii hapo. Sio hiyo. Logo yetu basi tusimame kwa hapa. Hapa.